Tunaamini watoto ndo taifa la kesho. Kwa hiyo mama anapojifungua mtoto tayari ni taifa linakuwa. Kwa hiyo tunatarajia pengine kama wazazi mtawalea vyema watoto wao na mpaka pale watakapoweza kujitegemea wao wenyewe, watakapopata umri wa kwenda shule wataenda, tutawapa ushirikiano, na baada ya hapo watakuja kuwa viongozi wa taifa hili, na kama sio viongozi basi raia watakao kuwa na mchango mkubwa kwenye taifa hili. Tunapenda tu tuwape elimu ndogo, kwa maana ya kwamba haijalishi umejifungua mtoto gani, watoto wote hao ni sawa. Yaani asiwepo mtoto ambaye anaweza akaonekana na thamani kuliko mwenzake kwamba ka kiume, lakini mtoto yoyote ni mtoto. Kwa hiyo hata kwenye malezi mpe malezi sawa. Hiyo sisi hatuna mengi zaidi, wote hao wanaotuona ni wasanii. Wengine inawezekana washawahi kuwaona kwenye TV, kama hujawaona ndio hivyo, hujabahatika. Leo tumetembelea kituo cha afya hapa kwa ajili ya kufanya usafi, ikiwa ni pamoja na kuwaona hasa wagonjwa ambao ni wamama, ambao tunaamini mama ndio nguzo na muhimili wa jamii, ndio mlezi wa kwanza, lakini ndiye anayefanya watu tuongezeke. Hakuna mtu mwingine. Baba yeye kazi yake inamalizika pale anapompa ujauzito, lakini miezi 9 ni mama, na kulea ni mama, ananyonyesha mama. Mama ana mambo, ana jukumu kubwa sana kwa mtoto wetu kwenu, si ndio jamani? Karibu.
Asante jamani, hongera zenu. Nipende tu kuwatakia hongera sana. Naomba muendelee kuwa wamama bora kwa watoto wenu, pia muwe walezi bora katika jamii. Sina mengi ya kuongea.
Kwangu mimi tu na napenda kuwapa hongera sana, Mungu awatangulie sana na sana na sana. Lakini pia hatujaja kuwaona tu, tumekuja na kiasi kidogo, tunaomba mtupokee kwa moyo wote kwa hiki ambacho Mungu ametujalia. Tuna sabuni kwa ajili angalau ya kumfulia mtoto, madaso, nguo na vitu vingine.
Utakaporudi nyumbani, sio magonjwa sasa hivi ni mengi kupitia maji. Kuna typhoid, kuna magonjwa ya tumbo mengi yanatokea, lakini tunashauriwa na wataalamu wa afya tutumie maji salama. Kwa hiyo maji hayo ni sehemu tu ya kuhamasisha, lakini hata tunapokuwa nyumbani kule ni vizuri kama ni maji ya kisima tuyachemshe.
Habari yako dada?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lydia Daudi.
Na wewe ni mzazi? Hongera yako kwa kujifungua salama.
Asante.
Huu ni umoja wa wasanii kata ya Nyarugusu. Wamekuja hapa kuwaona, wamekuja kuwasalimia kwa chochote kitu ambacho wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu wamewapatia. Kwa wewe unajisikiaje kwa hicho chochote kitu ambacho wamewapatia?
Kujisikia furaha na amani. Asanteni kwa kuja kututembelea.
Kwa mara nyingine wakijirudia waje kuwaona tena. Waje warudi tena, si ndio hivyo?
Nitarudi tena, asanteni, nawashukuru.
Aya, bwana huyu ni mzazi amejifungua salama na ni mtu ambaye amehudumiwa katika kituo cha afya cha Nyarugusu, amejifungua salama salimini na amejitahidi kutoa pongezi zake za shukurani juu ya kongamano hili kwa wasanii kuja kuwaona kwa chochote kitu. Mimi ni Charlie from Street, nyuma ya kamera yuko Amani the Genius. Asante.
Kwa majina naitwa Irene Mrema, ni afisa uuguzi katika kituo cha afya cha Nyarugusu. Tunafurahi sana kwa kutembelea siku ya leo wasanii wa Nyarugusu. Mmepewa kipaji kikubwa na pia tunawashukuru kwa kuja kuwasalimia wazazi ambao katika wodi la wazazi ambao ni sehemu ya kujifungulia na sehemu ya mapumziko ya kina mama. Tunapenda kuwashukuru hata kwa hicho kidogo mlichowagusa wazazi wetu. Tunaomba tuwakaribishe kwa mara nyingine, sio mpotee tena, mje tena kwa mara nyingine. Karibuni.
Haya, utapona, utakaa sawa. Mungu atakujalia. Sisi tunatoka, tunashukuru sana.
Kwa majina ninaitwa Chacha Mtigandi, ni muuguzi mfawidhi wa kituo cha afya Nyarugusu. Ninapenda tu kuwashukuru wasanii kwa tendo walilolifanya la kuja kutusaidia kufanya usafi, pia kuja kuona wagonjwa, sababu mgonjwa ni mtu anayehitaji faraja kutoka kwa makundi yote. Mradi kisha kuja kumuona, hata kama haujatoa kitu kikubwa kwake, kitendo cha kuja kumuona tu kinatosha. Pia na kusaidia kuweka mazingira safi, kwa sababu mazingira yanapokuwa masafi inasaidia kupunguza mlipuko wa magonjwa tofauti tofauti inaweza kutokea. Pili, mimi ni asi jamii kwamba wasanii ni kundi ambalo linasaidia kwenye jamii kwa kutoa burudani, kufikisha jumbe tofauti tofauti, kuelimisha jamii. Kwa hiyo wawachukulie kwamba ni miongoni mwa makundi ambayo ni ya msingi na ni ya muhimu sana kuwepo kwenye jamii, kwani wanaweza wakasaidia kutoa elimu kwa sehemu ambayo kundi lingine lisingeweza kufika. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, shukrani zangu za dhati kwa kiwango kikubwa kwa tendo walilolifanya. Kwa hiyo makundi mengine nayo yaige mfano kutoka kwenye hili kundi la wasanii. Asanteni sana.
Endelea kufuatilia akaunti hii ya Joziwe Film Media, na kama bado hujasubscribe basi unaweza ukasubscribe, ukalike na kushare ili uwe wa kwanza pale tu tunapoachia kongamano hili. Karibu sana.